Ambao walikuwa ni wajinga walibaki na nani? Walibaki holy place. Hebu nisomee hiyo Mathayo 25.
Inasema hivi 25 Mathayo mstari wa kwanza inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndio. Aha. Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Ndio. Ndio.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Ndio. Ndio. Haya.
Inaendelea, hata bwana harusi alipokawia,
Endelea. Sasa bwana harusi alipokawia, unajua walikuwa na expect bwana harusi anakuja 18
wote 44 1843 Jewish calendar hiyo.
1843. Yeah. Lakini wakaona kwamba amefanya nini? Amekawia.
Amekawia ile
Kumbe hakuja 1843. Anakuja 1844.
44.
Ehe.
Inaendelea, mstari ule ni wa tano.
Ndio.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Ndio. Ehe.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Ndio. Hiyo sasa katika unabii inaitwa the midnight cry.
Cry.
Wakasikia sauti, amkeni bwana harusi anafanya nini?
Anakuja.
Ehe.
Inaendelea, mara wakaondoka wanawali wale.
Ndio.
Mstari wa 7, mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao.
Ndio. Ndio.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenyu kidogo, maana taa zenyu zinazimika, taa zetu zinazimika.
Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, haya hayatutosha sisi na nyinyi.
Asante. Simamia tu hapo. Jambo ni la maana ya kwamba wakati bwana harusi alikuja, wale wanawali wenye busara waliingia pamoja naye.
Nice.
Sasa nilikuwa nikuje hivyo ndio nikuoneshe historia ya Waadventista wa Sabato.
Wa Sabato.
Waadventista wa Sabato. Naomba tuende kitabu cha Luka 15. Luka 15 mstari ni ule wa 8.
Inasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiwasha taa na kufagia nyumba?
Aha. Ndio. Aya, sasa ngoja. Tumesoma Mathayo 25 ni kwamba wanawali walikuwa
Taa.
na taa, si ndio? Si hao ni wanawake?
Wanawake.
Ni wanawake, sawa sawa.
Kabisa.
Na pia na huyu Luka anatuambia au kuna mwanamke gani mwenye shilingi ngapi akipotewa
Gani mwenye shilingi 10 10 na moja
asiyewasha
taa na kufagia nyumba?
taa. Kwa hivyo shika pointi hii, taa ambayo huyu mwanamke anawasha na zile taa ambazo wale wanawali wako nazo.
Wako nayo.
Endelea.
Inasema
Ehe.
kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione, na kisha kiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Ndio. Haya, simama hapo. Tunataka tuende mstari baada ya mstari, si ni kweli?
Ndio.
Yesu anasema ya kwamba kwa utumishi wa manabii katika Hosea 12 mstari wa 6, kwa utumishi wa manabii ametumia mifano. Kwa hivyo ukisikia Yesu akisema au kuna mwanamke gani, sio mwanamke ambaye tunayemjua, ni mwanamke ambaye ametumia kama mfano. Pia anasema mwenye shilingi 10. Kumbe hizi shilingi 10 pia ni mfano.
Mfano.
Ni mfano. Sasa mwanamke anasimamia nini na shilingi 10 inasimamia nini? Sasa tuanze na mwanamke. Twende Wakorintho wa pili 11 mstari wa 2. Mwanamke katika unabii atakuwa anasimamia kitu gani?
11 mstari wa 2 wa Korintho wa pili inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, lakini nachelea.
Naam. Aha. Kumbe kanisa linasimamia nani? Mwanamke.
Ukisikia Yesu anasema au kuna mwanamke gani? Sasa ondoa mwanamke, weka Kanisa.
kanisa. Gani?
Waefeso 5:25.
Efeso nasema hivi 5:25 Waefeso.
Sasa hii ndio ujumbe ambaye inafaa tuweze kuwa nayo. Ndio mtu asikuje hapa na elimu yake aweze kutuyumbisha. Lazima tuweze kujua tumetoka wapi kama Waadventista wa Sabato, tumefika wapi na tunaelekea wapi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi hawajui. Ndio maana unaona sasa hivi kuna wivu, watu wanapeperushwa tu, wanaingia hapa kidogo kidogo tena wametoka hivyo, kwa sababu hawajaweza kujua hiyo line ambayo tunatembea nayo katika unabii.
Kubebwa. 5:25 wa Efeso inasema, enyi waume, wapendeni wake zenyu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ndio. Ndio. Twende. Kumbe vile wanaume inafaa wapende kanisa, mwanaume sasa hapo anasimamia Kristo, kanisa, mwanamke anasimamia Kanisa.
kanisa.
Yaani unapoona mwanaume ameoa mwanamke, hiyo ni mfano vile Kristo amelipenda kanisa Kanisa lake.
Kanisa lake.
Na kuna principles ambaye Biblia imeweka. Biblia haijaweka kwamba ati mwanaume anaweza fika tu mahali aache mke wake. Imesema kitu kama hiyo?
Hakuna.
Lakini imesema ni nini inaweza kufanya mwanaume aache mke wake? Nini?
Kabisa.
Usherati. Usherati. Hiyo ni the only condition. Usherati. Na kama hiyo ndoa inafananisha na Kristo na kanisa lake, ni nini ambaye inaweza kanisa linaweza kufanya Kristo awachane na kanisa hilo? Ni nini? Si ni usherati? Lakini si usherati wa kimwili, ni usherati wa kiroho.
Wa kiroho.
Kanisa la Kristo linapoingia katika usherati wa kiroho, linapoingia katika uzinifu wa kiroho, Kristo analiwa.
Liwacha.
Watu watashinda kuimba tu, hili ni kanisa la Mungu, haliwezi kuanguka, liko sawa. Lakini condition ni Mungu katika usherati, ndio basi Kristo anawaacha. Basi tumeweza kujua mwanamke anasimamia kanisa. Sasa Yesu anauliza, au kuna kanisa gani lililo na shilingi ngapi?
Gani? 10.
10. Sasa tumefika.
Akipotewa na moja.
Sasa tumefika kwa shilingi 10.
10.
Sasa shilingi inamaanisha nini? Zaburi 12 mstari wa 6. Psalms chapter 12 verse number 6.
Nasema hivi 12:6 Zaburi.
Ndio.
Biblia inasema neno la Mungu.
Ndio.
Inasema hivi, maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi.
Asante. Kumbe maneno ya Mungu ni kama pesa, ni kama shilingi.
Fedha.
Maneno ya Mungu ni kama pesa ama shilingi. Sawa sawa. Sasa kwa hii Biblia inafaa tupate, na maneno haya ni 10 tu. Tumeuliza au kuna mwanamke gani aliye na shilingi 10?
10.
Kumbe kuna mahali Mungu ametoa maneno yake, lakini ni ngapi?
10.
Ni 10. Sasa wapi katika Biblia Mungu ametoa maneno yake na ni 10? Ni wapi?
Wapi? Sema na ndugu.
Ni wapi?
Sheria zake 10.
Amina.
Sheria zake 10. Amina. Katika Exodus chapter 20 kuanzia verse number 1. Kumbe amri za Mungu ambazo ni sheria 10 zinalinganishwa na shilingi 10. Kwa hivyo au kuna kanisa gani iliyo na amri 10 ikipotewa na ngapi? Na moja. Sawa sawa. Hili kanisa lilikuwa na amri ngapi? 10. Likapoteza moja. Sawa. Haya, sasa si tuanze kujua alipoteza aje hiyo shilingi. Huyo mwanamke aliweza kupoteza aje hiyo shilingi? Hiyo shilingi. Na alipoteza mwaka gani? Na anakuja kuipata mwaka gani? Mwaka gani? Anakuja kuipata mwaka gani?
Katika kupotea kwa hii shilingi, tayari unabii ilikuwa imesema kwamba hii shilingi kuna wakati itakuja kufanya nini?
Itapotea.
Itapotea. Danieli 7:25. Danieli 7:25.
7:25 Danieli.
Ndio.
Yasema hivi. Neno la Mungu inasema 27 Danieli 7:25.
Aha. Ndio.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Mpinga Kristo atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake
ataingia katika kuwatesa Sasa sikiliza.
aliye juu. Inasema
Sikiliza kwanza. Huyo mpinga Kristo, jambo la kwanza, ataazimu kubadili majira na nini? Na sheria. Majira na sheria, sawa sawa. Jambo la pili, atawadhoofisha watakatifu. Hebu rudia.
Inasema hivi, inaendelea. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Hiyo ni jambo la kwanza. Azimu kubadili majira na sheria.
Na
Na hiyo sheria si tumeangalia ndio maneno 10 ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, na tumeona moja ilipotea.
Ilipotea.
Jambo la pili ambalo atafanya,
Inasema nao watatiwa mikononi mwake.
Na watate atawadhoofisha watakatifu.
Okay, narudia. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Ndio. Watakatifu si ni kanisa?
Ndio.
Kanisa si ni mwanamke?
Ndio.
Alafu pia amesema ataazimu kubadili sheria
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Na sheria. Sheria si ni maneno 10?
Ndio.
Na si kuna huyu mwanamke ambaye ni kanisa?
Ndio.
Kwa hivyo kuna mwanamke na kuna kanisa. Sasa kuna system ambayo itaondoka ilitese kanisa la Kristo na ibadili iazimu kubadili nini?
Sheria.
Sheria. Sasa hapo ndio shilingi inafanya nini?
Inapotea.
Inapotea. Inapotea kwa nini? Hao wamedhoofishwa na shilingi inaondolewa. Inaondolewa. Sasa ni kipindi gani hapa shilingi inaenda kupotea? Dark
Inaendelea inasema nao watatiwa mikononi.
Shilingi Haya, asante. Tunaingia. Shilingi haiwezi kupotea mchana. Hapa niseme nimepoteza shilingi. Kwa nini?
Kweli kweli.
Kwa nini siwezi kupoteza hapa shilingi ikianguka hapa?
Unaona.
Kuna mwangaza ninaona. Lakini kukiwa na giza, hata ikianguka hapa kwa mguu nitaiona? Siwezi kuiona.
Kuiona.
Kwa hivyo kitu kimoja ambacho kitafanya shilingi ipotee ni kwamba hakuna mwanga, hakuna mwangaza.
Mwangaza.
Kitu ya pili itafanya shilingi ipotee ni nini? Hata hapa, hata kama kuwe na mwangaza hapa, ni nini inaweza kufanya shilingi ipotee?
Takataka.
Hmm?
Chafu.
Kama kutakuwa kwa hii nyumba kuna uchafu, shilingi hata ianguke hapa sitaiona. Kwa sababu nini? Uchafu imezuia shilingi. Kwa hivyo shilingi wakati inaenda kupotea hapa, mambo itakuwa ni mawili, ni giza na uchafu. Giza na uchafu. Haya, nao watatia mkononi mwake.
Inaisha ikisema hivi, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Aha. Ndio. Ati watatia katika mikono yake kwa mwaka, miaka mbili na nusu mwaka.
Miaka, mwaka.
Sasa hiyo ni lugha ya kuinabii. Hizo ni miaka 3 na nusu za kiunabii. Sasa ukitaka kujua itakuwa ni miaka ngapi, badilisha hizi miaka zikuwe siku, ndio utajua ni mwaka ngapi. Kwa sababu katika unabii wa Ezekiel 4:6 inasema one day is equal to one year.
One year.
Sasa tubadilishe hizo miaka 3 na nusu zikuwe siku. Sasa mwezi mmoja kwa Biblia iko na siku ngapi?
30.
Wachana na hii ya kalenda ambayo tumedanganywa. Ya Biblia iko na ni ngapi?
30.
Unajua hiyo mama? Nataka tuende vizuri ukielewa. Unajua Biblia iko na siku ngapi kwa mwezi? Iko na 30. Iko na 30 days. Sio 31, sio 28, sio 29. Iko na 30. Kwa hivyo mwaka ya Biblia iko na 360 days. Si 365 and a quarter. Yeah, sio hiyo. Haya. So kama sasa tuko na miaka 3 na tunajua mwezi mmoja ni siku 30. Sasa unachukua miaka 3 na nusu jumulisha 12, kwa sababu mwaka mmoja uko na miezi ngapi?
12 times 30 inakupatia siku ngapi?
360.
360. 360 times 12 inakupatia 1260 days.
Days.
Hizo ni days. Na one day is equals to one year.
Year.
So hiyo kipindi ambacho atainuka kuwadhoofisha itakuwa ni 1260 years.
Years.
Sasa ndio hii hapa. Tumeona inaanza 538 AD, inaisha 1844. So vitu mbili ambavyo tumeona ni kwamba hapa katikati kuna mwanamke anadhoofishwa, anateswa, na jambo la pili, shilingi imebadilishwa.
Imeenda.
Badilishwa. Si unaona hapa kuna watu hapa? Hapa si kuna watu? Na si unaona hapa kuna simba? Eh? Sasa simba anaweza kukaa na watu tu hivi hivi kweli? Ha? Ni nini kinaendelea hapa? Hapa wanate? Na ukiangalia nyuma kuna msalaba, kuna wengine kwa misalaba. Kwa misalaba. Kwa hivyo hii system imeinuka kutesa hao kwanza wakati shilingi inaenda. So shilingi imeenda na wanateswa. Ndio maana hii inaitwa Dark Ages. Zama za giza. Kwa nini inaitwa zama za giza? Biblia ambayo ndio taa katika Zaburi 100 na ngapi? 19, 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia zangu. Kwa hivyo Biblia ilinyang'anywa mikononi mwa watu, watu wakabaki katika giza. Kabaki katika giza. Walipobaki katika giza, shilingi ikafanya nini? Ikapotea. Amri moja ikapotea. So hiyo amri ilipopotea, kuanzia hapa kukuja hapa ni uchafu. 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 Sasa hii uchafu ndio inaitwa mapokeo. The tradition of men. Kitu chochote ambacho hakijaandikwa kwa Biblia na wewe unakifanya as part of a religious practice, hiyo ni uchafu. Biblia itambui hiyo. Mfano, Biblia inasema ubatizo wa kweli ni kuzamisha mtu kwa maji mengi, alafu wewe uondoke useme hapana, sisi tutakuwa tunabatiza tukinyunyiza kwa hiyo ni uchafu. Biblia inasema wafu wakifa wamekufa hakika. Wewe useme hapana, wameenda mbinguni, hiyo ni uchafu. Kwa hivyo hizo uchafu zote zilikuja zikapaila hapa, kuongezea giza, shilingi ikawa imepotea. Sasa ndio hiyo shilingi iweze kupatikana, tumeambiwa nini inafanywa kwanza?
Taa inawashwa.
Taa inawashwa. Taa inawashwa. Sasa nani waliwasha taa?
Watakatifu waliye juu.
Nani waliwasha taa na taa inawashwa mwaka gani?
Wanawali wale 10.
Taa inawashwa wanawali 10. 1844 hapa. Baada ya disappointment wakati Yesu hajarudi. Sasa wanakaa chini wakajiuliza, ni sisi tumekosea ama ni Biblia ama ni Mungu? Hapana, Biblia haiwezi kukosea, labda ni sisi. Sasa wacha turudi tuanze kuchunguza maandiko. Wakaanza kuwasha taa wakiangalia, ndio wakapatiwa light ya the fourth commandment. Wakasema ijapokuwa tulikuwa tunawatangazia kwamba Yesu anakuja duniani, kumbe tulikuwa tunakanyagia amri ya 4. So 1844 ndio Sabbath inaonekana tena hiyo shilingi iliyopotea. Alafu tunaambiwa alianza kufagia nini?
Nyumba.
Nyumba ilianza kufagiliwa. Nyumba ilianza kufagiliwa. So hizo doctrine zote ambazo zilienda kinyume na Biblia zilianza kuwekwa kando, doctrine mpya zikiwekwa kulingana na maandiko matakatifu. So Seventh Day Adventist ikarudi tena duniani mwaka gani? 1844, the Sabbath and the fourth commandment. Haya, twende Ufunuo 14 mstari ni ile wa 6. Nataka tutembee tu safari tu hivi tu. Tumeona hapa SDA ilikuwa hakuna.
Giza. 1844 SDA inapatikana. Sasa nataka tutembee tu, although nitapitia shortcut, tufike mahali tuko, alafu uone vile gari inapiga tu kona vile inarudi. Twende.
14 Ufunuo mstari wa 6.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo malaika mwenye injili ya milele.
Milele.
Sasa injili, kuna injili inayosema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Mzee.
Sio ni injili? Lakini tumeambiwa hii ni injili ya milele.
Ya milele.
Sasa tunataka kujua content. The content of this everlasting gospel. Maana usije kusema tu ni unajua Wasabato wanasema tu hivyo tu na inakuwa ime, lakini what is the content of the everlasting gospel yenye itapatia watu uzima wa milele? Sasa tuendelee.
Nasema mstari ule wa 6 kwisha.
Aha. Ndio saba.
Na kila inarudia.
Aha.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele ahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Naam. Naam.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Aha. Jambo la kwanza, the content of the everlasting gospel is that fear, mcheni Mungu.
Msujudieni. Fear God.
Mcheni Mungu. Hiyo tu inatupeleka on the first commandment. Maana huwezi kumcha Mungu ambaye humjui. Sio ni kweli? Inaturudisha katika amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi.
Kumbe ndio hii injili ya milele iweze kuhubiriwa, ni kwamba wanadamu ama wale ambao wanajidai ni watu wa Mungu wako na Mungu mwingine kando na ule wa mbinguni. Sasa hiyo injili inawarudisha katika Mungu wa kweli. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili.
Naendelea. Inasema na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Baada ya kumcha yule Mungu wa kweli, sasa tunaingia katika ibada yake yule Mungu wa kweli, yule Mungu wa kweli.
Kwa kweli.
Sasa aliyeziumba mbingu, nchi, bahari na chemchemi za maji.
Na bahari na chemchemi za maji.
Kumbe sasa ibada ya Mungu wa kweli inaturudisha katika amri ya ngapi? Ya nne. Inaturudisha katika amri ya nne. Kwa hivyo 1844 vitu ngapi vilipatikana? Mbili. Mungu wa kweli na ibada ya kweli.
Kwa kweli.
Ya kweli. Ndio maana kuna Waadventista aina ngapi?
Kweli.
Aina mbili. Kuna wale wamekwama na ibada ya kweli, lakini kuna wale wamekwama na Mungu wa kweli na ibada ya kweli.
Kweli. Kweli.
Sahi. Kwa hivyo lazima uweze kuwa makini. 1844 chenye kilihubiriwa, mcheni Mungu. You must know the knowledge of the true God. Second, the worship of the true God, the Sabbath and the true God. Hapo. Shika viwili, usishike kimoja. Mungu wa kweli na ibada ya kweli. Unaweza kuwa kwa ibada ya kweli, ndio, lakini ukwe hauna Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. 1844. Kwa hivyo mambo ya kutuambia ati Ellen G. White walikuwa naamini utatu, sioni kama ina make sense. Hakuna mahali katika leo nabii utapata hata pioneers wote ambao walikusanyika, huwezi kupata mahali walikuwa naamini Trinity, hapo wanaamini Trinity. So kuna SDA mbili, wale ambao wako na Sabbath na wako na Trinity God, wale ambao wako na Sabbath na wako na one true Ziko mbili, ziko mbili.
One true God.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu kujua. Sasa tumeweza kuangalia tukajua, tukaangalia Seventh Day ya kweli iliyopatikana 1844 ni wale ambao walikuwa na Sabbath, walikuwa na one true God. Hii ni historia tu kidogo tu naeleza ndio tusije tukapotea. Sasa baada ya kanisa hili kuundwa la Waadventista wa Sabato, sasa sikia, Seventh Day Adventist. Naomba unisomee Selected Message 2 385.2 385.2 385.2.
2SM 385.2.
Ndio.
Inasema hivi. Inasema, a company was presented before me under the name Seventh Day Adventists.
Nani anaongea?
Dada White.
Dada White, si ndio?
Ndio.
Dada White alikuwa a Seventh Day Adventist.
Adventist.
Sasa anaona kikundi kingine kimeletwa kwake na jina gani?
Wako chini ya jina ya Wasabato.
Sasa hapo kuna makundi mangapi ya Waadventista wa Sabato?
Wawili.
Mangapi?
Wawili.
Gani na gani? Hapa kuna Dada White, Mwadventista Msabato.
Msabato.
Na anasema akaona kikundi kingine kikija na jina gani? Seventh Day Adventist.
Adventist.
Sasa tuchukue Dada White tumweke hapa, na tuchukue hiyo kikundi tuiweke hapa. Tuandike hii Seventh Day, tuandike hii Seventh Day. Ya kweli ni gani? Eh? Hii ya kina Dada White ama hii kikundi kingine? Maana sasa saa hii si tunaangalia jina, tunaangalia ile ni Seventh Day, hii ni Seventh Day.
Ndio.
Sasa gani ndio ile halisi?
Inaendelea.
Endelea.
Inasema, who were advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out strikingly.
Ndio. Sasa kumbe kitu ambaye itawatenganisha ni hii. Hawa wenye wanakuja na hiyo jina, lakini wanasema hawa hii bana ambayo mko nayo na ndio inawafanya mnakuwa watu wa kipekee, hamfanani na wengine,
Iondolewe.
iondolewe. Kumbe wale ambao watakuja hawatakuja na hiyo bana, watakuja na yao
Tofauti.
tofauti ambayo haitawafanya kuwa tofauti na makanisa mengine ama na watu wengine.
Namaliza.
Ndio.
Who are advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out strikingly, for they claimed it was not the best policy in securing success to our institutions.
Ndio. Twende.
This distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation.
Kumbe sasa tukija sasa saa hii wale ambao watakuwa, maana Sister White hayuko, walikufa, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna wale ambao wana represent Sister White.
White.
Kumbe sasa wenye watakuwa upande wa Sister White ni kwamba watabeba ile logo ambayo walibeba na ujumbe ule ambao walibeba, lakini hawa wengine hawatakuwa na hiyo ujumbe.
Walibeba. Walibeba.
Sasa hiyo ndio inawafanya kuwa separate, kuwatofautisha. Unaona? Sasa tuingie kwa hii kikundi kingine tuione vile ilikuwa inaingia, maana ameona wanakuja. Sasa vile walikuwa wanaingia, walikuwa na nini wamebeba? Walikuwa wamebeba kitu gani? Kitabu ni cha 1T 577.2. 2. Ili kwamba ukikaa hapa unaweza kujua uko wapi na unasimamia kitu gani. Aha.
Inaendelea.
Aha.
Inasema, naanza pale point kwenyewe.
Anza tu kwa point.
That night I dreamt that I was in Battle Creek looking out from the side glass.
Sasa Dada White ako katika njozi ya usiku na anaonyeshwa. Ehe.
Inasema, at the side glass at the door, and saw a company walking, marching up to the house.
Ndio. Sasa si ameona company, kuna kumbuka hii ni dream ya pili. Ya kwanza aliona the company wa advising the banner itolewe. Si ndio?
Ndio.
Tena anaonyeshwa hii company inakuja inaelekea Battle Creek na wanakuja wawili kwa wawili. Tuendelee.
Inasema, marching up to the house two and two.
Ndio.
They looked stern and determined.
Aha.
I knew them well and turned to open the parlor door to receive them, but thought I will look again.
Ndio. Aha. Aha. Sasa hiyo kumbe hiyo company sio watu ambao hawajulikani. Ni watu wewe unawajua. Ni watu wewe unawajua. Ni watu ambao wanajulikana.
Wanajulikana.
Ni watu wanajulikana vizuri.
Lakini kwa kuwajua siwezi harakisha tu kufungua mlango. Hapana, wacha niangalie vizuri Vizuri.
vizuri tena.
Sasa anapoangalia vizuri anaona nini?
Inasema the scene was changed. The company now presented the appearance of a Catholic procession.
Ati tukio ile lilibadilishwa na hawa jamaa waliokuwa wanakuja walionekana na muonekano wa Katoliki.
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 One boy in his hand a cross, another a reed.
Msalaba na mwingine
rosary.
Mwenge.
Mwenge.
Mwenge. Mwenge si ni inaitwaje? Flame. Si ndio? Si inakaa kitu kama flame, mwenge, kama hiyo torch light. Na msalaba, si ndio?
Ndio. Inasema
msalaba na
mwenge.
Mwenge. Na hii wacha nikufundishe, yani ni vile hatutakangi kuingia deep. Hii company ni hatari. Wenye walichukua hii ni hatari. Nyinyi mnaangalianga tu mnasema hawa watu wa makanisa ya Sunday ndio wameingia huko. Hawa ni hatari. Acha tuone. Unajua? Tukipata hii hapa. Hii rangi hapa ni white, sawa sawa. Hii ni white na hii msalaba ni wa So kuna kitu kimefichwa hapa ambacho hukioni wewe.
White.
Kitu yenye imefichwa ni hii. Unaona hii msalaba? Imesimama juu ama imesimama chini?
Imeangalia chini.
Eh?
Imeangalia chini.
Imeangalia chini.
Upside down.
Iko upside down, si ndio? Sasa msalaba ambaye ilileta ukombozi ilikuwa imeangalia chini ama ilikuwa imeangalia juu? Ilikuwa imeangalia juu. First, hii ni opposite ya the cross at Calvary. Ina maana the cross of Calvary ambayo Yesu alisulubiwa ulipatikana ukombozi, walikuwa wanaangalia juu. Lakini hii ni the opposite. Hakuna ukombozi. Itapatikana kwa hii system inverted. Hii msalaba ukiangalia kwa kiti ya Pope nyuma, nyuma hii msalaba iko hapa.
Pale.
Na tunaambiwa wale ambao walikuwa wanakuja na hiyo msalaba walionekana na muonekano wa nini?
Ukali.
Wa Catholic procession. Catholic ndio waliingia na hii msalaba. Na hii ukienda kwa kiti ya Pope nyuma utaipata. Jambo la pili ambalo limefichwa ni hii. Hii ni ngapi? Hii miale ni ngapi?
Tatu.
Si ni tatu? Hapa katikati kuna kitu imefichwa. Kuna kitu imefichwa na ni globe. Sawa? Hii mwale ikiunganishwa kwa hii globe ni sita ya kwanza. Hii mwale ikiunganishwa ni sita ya pili. Hii mwale ikiunganishwa ni sita ngapi?
Tatu.
Jambo lingine ambalo limefichwa ni hii. Unaona hii? Hii ni nini? Inafanana na nini?
Gani?
Katikati.
Leta tuone.
Yenye hii miale inazunguka, kuna kitu hapa katikati.
Ni globe.
Ni globe ya Si dunia.
Globe. Dunia.
Hiyo ni macho.
Globe ya macho hii.
New World Order sign.
Hii.
Ile macho ya triangle ile.
Ni si dunia. Si inajulikana ni dunia. Hii na hii unaweza sema ni dunia. Hiyo ni macho hii. Hii.
Oh, pamoja na hii.
Hii ni macho hii. Hii ni macho.
Ile macho unaona wanafanyaga hivi.
Hii ni macho. Alafu swali ambalo nitakuuliza, hii Biblia ni kama wanapeana hii Biblia.
Kama wanafanya
Mimi nikitaka kukupea Brother Mike hii Biblia, ninaweza kumpea kama imefunguka hivi ama nitampea kama imefungwa?
Kama imefungwa.
Nikitaka kukupea wewe hii Biblia, nitakupea ikiwa imefunguliwa ama nitakupea kama imefungwa?
Kama imefungwa.
Eh?
Kwa imefungwa.
Nakupea ikiwa wapi? Hii Biblia mimi nikitaka kukupea, nitakupea ikiwa imefungwa.
Imefungwa.
Wewe mwenyewe utajisomea.
Jisamee ufungue.
Nikukupea ikiwa imefunguliwa, hiyo nitakuwa ni tamper with the freedom of your conscience. Chenye mimi nataka usome ndio nimefungua.
Na hiyo ndio unafaa usome.
Wewe ndio inafaa usome, lakini hii ni yale mafundisho ambayo ninataka wewe ujifundishe, ndio ninakufungulia nikupee. Hakuna uhuru katika Biblia sasa. Hakuna uhuru katika Biblia. Zile vitu ambazo unataka kusikia usome ndio nakutolea. Lakini wewe ukijisomea ukuje na haya mafundisho na kukuza, wewe ni usu. Sasa hii macho ni macho ambayo inatumika na secret society. Hii inatumika. Ukienda kwa dola ya Amerika, si iko na hii triangle, si iko hii ya Freemason. Shilingi ya 100 ya Kenya nani ako nayo? 100 ya Kenya ama hata 50. Kuna mwenye ako nayo?
50.
100 ndio. Hii ni nini? Onyesha hii ni nini?
Laodikia anaambiwa afungue macho.
Ni sita. Hii round, hii circle.
Triangle.
Hii.
Ni circle.
Wewe hujajua ni nini. Mwenye anajua aniambie hiyo ni nini.
Ni macho ya roho.
Macho. Wewe unajua, angalia.
Kuna hiyo 50 sasa. 50 ndio hiyo sasa.
Ni macho ya nani hiyo swali?
Unasema iko hapa chini.
Yeah. Whose eye is that?
Inafanya nini? Ama hiyo ni art. Umejipata iko hapo. Ama ni maua.
Maua gani? Maana hizi zote zenye ziko hapa ziko na maana.
Kila kitu iko na maana.
Hii maize iko na maana, hii ni ukulima. Majani hao watu wanatoa, hii ni ukulima. Kondoo ndio hao, hii ni ukulima.
Hii macho ni ujenzi.
Hii kama hii ni ukulima.
Unaenda Freemason, Mason.
Sasa hii macho ni ya nini?
Unajenga kitu inakaa macho.
Inamaanisha nini?
Na umeijenga vizuri
Na imefichwa isionekane. Hiyo inaitwa the all seeing Luciferian eye. Enda kwa dola ya Amerika iko. Ndio maana tulikuwa tunasema pesa ibadilishwe, pesa ibadilishwe, ibadilishwe. Kumbe inabadilishwa, ingizwa wapi?
pale ndani.
Sasa hawa ndio wanatawala dunia. Unajua nyinyi mnaona mvua inanyesha, hii imenyesha. Unaweza kuwa mnadhani hii ni mpango ya Mungu, lakini wacha niwachanue. Vitu vingine si mpango ya Mungu. Hizi si mpango ya Mungu hizi. Vitu vingine ni matokeo ambayo yanasukumwa ndio ajenda za hawa watu zikuja kupitishwa. Hawa wako na ajenda mbaya. Hizi mvua mnaona, hizi mafuriko mnaona. Alafu najua kitu ikifanyika sasa inakuwa ni attention ya media. Fungeni shule, yani ionekane ni jambo ambalo ni kubwa sana. Mpaka president anaingilia, funga shule, fanya nini? Yani unaingia ku demolish. Angalia mafuriko iko. Unaenda una demolish watu bila kuwapatia hata mahali wanaenda, na hii mvua inanyesha kila mahali. Sasa watakaa wapi? Alafu angalia, hakuna kitu wanapewa. Na kabla hii mvua ianze kunyesha, walianza kusema kuna El Nino. Angalia vile akili za watu wanatuchezeana. Walisema kuna El Nino, si ndio?
Government ikatoa pesa ikatenga ikasema hizi ni za El Nino, ni za El Nino. Hiyo El Nino haikunyesha. Sasa watu wakarelax. Sasa mvua imekuja. Zile pesa ambazo zilikuwa zimetengwa ndio zilikuwa zisaidia watu hata wa relocate, wapatiwe makazi mengi, lakini wanapewa nini? Wanachezewa hii. Hizi ni mipango hizi. Hii mvua kunyesha si shida. Kitu yenye nafaa unangoja tu msimu wa mvua, unachukua ndege, unatafuta silver nitrate, unapuliza kwa hewa na haya yanaanza kuonekana. Na ndio yalifanyika Dubai. Dubai unajua wanajitengenezeanga mvua. Sasa mwaka hii wakasema wacha tuweke mvua, wakaweka. Kushikana na season ya mvua, mvua ikanyesha, yenye inafaa inyeshe mwaka mzima, ilinyesha for 24 hours. Dubai ikakuwa ni bahari. Sasa hiyo effect bado iko, wangefanya aje? Hiyo wingu bado liko, ingefanywa aje?
Ikateremshwa.
Inasukumwa iende pande nyingine. Saudi Arabia ni hapa tu, kasukumwa East Africa.
Karibu Uganda, Kenya, enda na
Na sisi kama Mungu hata tulinda, Africa is unprivileged even in the third world war. Kwa nini? Israel wamejipanga na nuclear war, America wamejipanga na nuclear war, kila taifa imejipanga na nuclear war. Sisi tumejipanga. Russia ikirusha nuclear war America, America ina divert Africa. So Africa is a dumping place for nuclear weapons. Wacha turudi tumalizie. Sasa kanisa hili limeuzwa na hiyo system. Liko kwa hiyo system. Ndio maana agenda za hiyo system zinajulikana vizuri ya kwamba mtu wa Mungu ukiwa na afya haifai kuchukua vaccine. Lakini ukipata kiongozi wa dini anakuambia chukua tu vaccine haina shida, ni watu wa hiyo system. Ni watu ambao wako tu bado kwa hiyo system. Unaona? Haya. Hawa wana promote kitu ambayo inaitwa same sex marriage, ushoga wakubaliwe. Ndio maana Kenya unajua imepitisha pitisha hizo vitu, ushoga ni sawa, kila kitu imepitishwa. So inabakia tu kupitisha sheria. Sasa kama wana promote hiyo na unapata kanisa hili pia lina promote vipi? Sasa mimi ni kiongozi, tuseme ni kiongozi wa kanisa hili. Saturday moja nipatikane sasa nimevaa rinda. Nimevaa rinda. Nikiulizwa niseme unajua nilienda kwa hao watu nikaona ni culture yao. Kwa hivyo nikaamua promote Culture.
hiyo culture.
Kiongozi wa General Conference. Wewe uliona hiyo kitu? Uliona? Hiyo kweli kuna mahali inahusika katika maandiko ya kwamba promote culture. Na Biblia imesema mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Hiyo inangoja kuambiwa na tarumbeta ya kwamba hiyo system imeanguka toka. Yaani ni lugha gani hiyo ambayo itatumika ndio utoke? Unajua kuna watu wamebeba SDA kama mzigo mkubwa, wanajaribu yani kutolewa, anasema hapana, hii ninang'ang'ana naye mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Tulipokuwa hapa last time kulikuwa na meeting. Sisi tulingoja simu ipigwe. Ngoja ama ilifanyika
Bado anasema anajiandaa.
Jiandaa nini? Biblia inasema muwe tayari siku zote.
Siku zote.
Siku zote. Sio sisi tuliitisha.
Pastor wao hajakuja.
Pastor. Kwani mimi ni pastor? Sisi si Frank Ndacha na Mutisi wameenda Kongo. Sasa mpaka tuongoje wakuje ndio tuendeleshe mambo. Sisi tunaendelea. Na hata ukitaka ukuje saa hii mpaka ungoje pastor.
Alipata accident hajapona. Hawaruhusu wakuje.
Ni hiyo umesema Biblia imefunguliwa.
Imefunguliwa. Unapewa yani kile ambacho pastor Amesema ndio ufanye. Maana hii ni vita. Tuko katika vita vya kiroho, tumevamiwa. Mpaka tungoje mtu apone, atapona lini na tunavamiwa? Eh? Yaani watu jaribu kuwasaidia wale ambao mmetoka na mko na marafiki zenu huko. Jaribu kuwasaidia. Jaribu kuwashawishi. Unajua historia hii yetu imelinganisha na historia ya Wayahudi.
Wayahudi.
Unajua Wayahudi for 7 good years walikuwa wanakuwa warned. Tokeni Yerusalemu itakuja kuharibiwa. Wamekaa. Tokeni hii Yerusalemu itakuja kuharibiwa. Wanakaa 1 2 3 4 5 6 7 years. Lakini ni nani walikuwa wanafanya watu waendelee kukaa hapo?
Wakuu wa dini.
Ni viongozi. Wanasema hii hekalu Mungu anakaanga ndani. Hata mtu wa mataifa akijaribu kuingia tu ndani hivi anakufa. Kama priest anaingianga ndani na akiwa na dhambi anakufa, je, mtu wa mataifa anaweza kuingia ndani ya pone? Kwa hivyo wakatumainishia watu maneno ya uongo na watu wakaamini. Lakini ile siku ilipofika waliangamia wote, wote waliangamia. Hivyo hivyo tu tunasema system ya SDA imeanguka, hawataki kutoka, imeanguka, hawataki kutoka. Lakini mlango wa rehema unafungwa mara moja. Wakati gani? Sheria Jumapili. Yaani wakati tutasikia tu imetangazwa sheria Jumapili. Ukisikia tu ujue umeokolewa milele ama umepotea milele. So long as wewe ni Mwadventista Msabato. Wakati utaisikia tu imetangazwa, aidha umeokolewa milele ama umepotea milele. Sasa watu watakuwa wanakaa tu duniani, kumbe walishapotea. Potea. Hakuna kurudi nyuma, ati utarudi uombe msamaha, hapana. Hiyo imeisha. Mungu alikupatia time, probationary time, hujaitumia. Sasa kipindi ambacho tunaishi tuko probation time. Unajua Mungu anapatianga watu probation time. Hata ukiangalia wakati wa Noa, Mungu asukumi watu. Noa alipewa 120
Days, years.
Years, si ndio? Kutengeneza safina na kumalizika. Na alikuwa anahubiri akitengeneza tuingie. Lakini hata baada ya 120 years bado Mungu anapeana 7 days.
7 days.
Baada ya Noa kuingia kwa safina, mlango tu iko wazi, 7 days. Yaani ilikuwa tu rahisi kutumia tu akili. Hawa wanyama wameingiaje kwa hii safina? Na wamejileta. Si hata mimi niingie. Yaani hiyo ndio ilikuwa muujiza tu wa kwanza, ujue wenyewe kuna kitu inakuja kufanyika. Uone ndovu wawili. Si hata afadhali ya kuja mmoja. Lakini kwa nini wanakuja saba saba? Wanakuja wawili wawili. Yaani ilikuwa tu simple kuelewa. Ndio uangalie uelewa huo unaweza kudharau wale watu walikuwa wajinga sana. Lakini pia sisi uelewa huo ni rahisi tu. Pia sisi leo ni true. Na unajua watu wa hawa watu wa dunia, watu wa Sunday hawa, unajua wataokolewa rahisi. So, unajua kipindi ya Noa ilikuwa ni vigumu kwa wanadamu kuokolewa, lakini ilikuwa ni rahisi kwa wanadamu kuokolewa. Sasa kipindi chetu ni vigumu kwa SDA kuokolewa, ni rahisi kwa watu wa Jumapili kuokolewa. Kwa nini? Watu wa Jumapili watasaidiwa mpaka na malaika. Malaika watakuwa wanainua tu mhubiri hivi na watakupeleka mahali congregation niko unahubiri, watu wanafanya maamuzi wanaingia. Unakumbuka kisa ya Philip katika Acts chapter 20?
Chapter 8.
Philip Chapter 8. Philip anachukuliwa na malaika, anapelekwa kwa Yuna. Philip anapeana, Yuna kanaokolewa, Philip anaenda zake ananyakuliwa tena. Hivi ndio kazi itafanyika kwa watu wa Jumapili na watu hawa wa makanisa mengine. Because kuna hiyo convincing power of the Holy Spirit. Yaani itakuwa tu rahisi hivyo. Na sisi ni ngumu.
Juu tumekuwa nayo.
Na Yesu alitoa mfano akasema itakuwa ni rahisi kwa ngamia ingia matundu ya sindano.
Kuliko Tajiri kuingia ufalme wa mbinguni.
mtajiri. Laodikia ni tajiri sana.
Sasa ukienda Laodikia, Seventh Day ni matajiri.
Amina.
Ndio kanisa la Laodikia. Ni matajiri, wako na ujumbe yote ya afya, nini, ujumbe yote ya ndoa, kila kitu wako nayo. Lakini huyu ngamia ni mfano. Watu wa mataifa walikuwa wanaitwa wanyama tu.
Amina.
Kwa hivyo ni rahisi mtu wa taifa kuingia, lakini mwezi asiingie. Ni ngumu. Hiyo mfano ilikuwa inamaanisha hivi. Kipindi chetu itakuwa rahisi aingie na hawa wakwame. Na ninapomaliza at major time kwa movement hii unapata watu wengi wametoka Jumapili. Lakini yule tu amesema, "Ah, mimi nilizaliwa SDA," wako bado kule. Wale wazaliwa. Yule amezaliwa, amelelewa, anasema hii kanisa ni yetu. Wengi, nambari yao wengi wako kule. Lakini ukiangalia movement hii, watu wengi ni wa Sunday. Hata mimi nilikuwa mtu wa Sunday. Sijaingia SDA nominal. Niliingia tu siku moja. Nilipoangalia hivi, ai, nikasema hapa hapana. Jumapili iliyofuata nikarudi kwenye kule nilikuwa naenda. Lakini kwetu ilikuwa hii SDA ilikuwa. Na kama hizi juhudi zenye zinafanyika saa hizi zingekuwa zinafanyika huko, mimi nadhani ningekuwa nimebadilika. Lakini kwa sababu hakuna, sikuona kama kanisa SDA inaweza kuwa ni kanisa la nani? Kanisa la Mungu, sikuona. Mpaka vile nilikuja huko 2020, 2021 ndio nilipata hii message. Na mimi nilikuwa sana na struggle na Sabbath, seventh day Sabbath. Nilisumbuka sana. Nilitafuta nikasema, nilitafuta all reasons za kureject Saturday as the seventh Sabbath. Nilitafuta. Ya kwanza nilisema hapana, hii kalenda hata si ile ilikuwa. Kwa hivyo hata hii Saturday hii ni ya uongo. Natumia hii ya nini. Nikajaribu kusema 28 Matthew 1. Nikajaribu kutumia hii argument. Kaona hata haiingii. Nikajaribu kutumia Lunar Sabbath. Nikaona haingii. Mpaka vile nilipoconvincewa kwamba Saturday is the true Sabbath. Mpaka ndio niko hapa leo. So haikuwa rahisi. Lakini Mungu ametuleta. Na sasa anatutumia. Na sasa alisema hii injili ikataliwa kwenda mbali, atainua mawe. Si yale mawe, ni watu hizi tulikuwa wagumu wa mioyo kukubali. Lakini saa hii tumekubali, tunakubali, tunaendeleza, tunahubiri hiyo sabato ambayo tulikataa, tumeikataa. Lakini wale ambao wanasema walizaliwa nayo na wako nayo hawaihubiri. So Mungu awabariki kwa hii safari. Ni nani ako na swali angependa kuniuliza? Nani anaweza kuwa na swali anapenda kuniuliza?
Ni mimi.
Eh, niulize.
Kwa hivyo nimekuja kugundua hiyo shilingi ambayo ilikuwa imepotea wakati wa Dark Ages ni sabato ya Mungu.
Ndio.
Kwa sababu watu hawakuwa wamefanya uchunguzi wajue sabato ya Mungu ni gani.
Ndio.
Kwa hivyo ikakanyangiwa chini, ikafunikwa na vumbi mpaka 1844 watu wa Mungu walipoinuliwa wakakuja wakafagia, na nimegundua ya kwamba kufagiliwa kwa nyumba ni yani ni watu wa Mungu kuchunguza, kama kipindi ambacho tuko nacho cha kuchunguza maandiko ili tujue Mungu anataka aje na sisi, na ndio maana ameleta hizi ili tuweze kujua tuko wapi, tunaelekea wapi, na mwisho wa kipindi ni upi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mungu tu atusaidie.
Ndio. Amina. Amina. Mwingine ako na swali?
Nimesoma.
Nimesoma hiyo nini mfano wa shilingi 10 na sijawahi gundua ati the 10 shillings is the rule of God, the 10 commandment.
Ndio.
Leo ndio nimeelewa.
Umeelewa? Barikiwa sana. Barikiwa kwa hiyo. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki. Na the only commandment ambaye inatuambia, inatukumbusha ni the fourth commandment that remember. Unajua unaweza kufikiria remember, udhani mtu wa Sunday ndiye amesahau. Biblia haambii mtu wa Sunday remember, maana hiyo sio Sabato. Mwenye anaambiwa remember ni mimi na wewe wenye tumekaa hapa. Maana unaona tu hata tu, yani ukiingia hapa kwa mlango, wakati umetoka tu huko kuingia hapa, kitu ya kwanza ambayo unapimwa naye ya kwanza kabisa, umetunza aje Sabato? Ndio tumeenda kwa mengine, ndio tuende kwa ujumbe wa afya, tuende kwa mengine. Umetunza aje Sabato? Na every excuse yenye utatoa, Mungu atakuwa na wewe. Leo umekuja Sabato saa 6. Excuse umetoa, kuna mvua. Kuna mvua. Sasa Mungu ataleta hiyo Sabato, alete kazi yako yenye unaamkanga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, alete hapa. Monday kulikuwa na mvua nyingi sana, lakini ulifika kazini mapema. Sabato kulikuwa na mvua kidogo, lakini ulifika ukiwa umechelewa. Sasa hiyo ni X. Yaani Sabato tu ndio itaondoa tu watu kwanza, ndio tuende kwa vipimo vingine. Sabato inaanza saa ngapi? Jua linapotua. Jua lilipotua, ulifanya kazi yako mwenyewe? Ndio. Nje. Sabato inaisha saa ngapi? Ndio. Yaani tu ni hivyo tu, vitu simple za Sabato. Ndio maana iliambiwa remember. Acha nisome quotation moja nimalize sasa. Nasoma kitabu inaitwa 16 page 356.1.
Nini?
3T 6, 356.1 inasema we should jealously guard the edges of the Sabbath, ya kwamba lazima tutunze kwa uaminifu Edges ya nini?
Kwa wivu.
Ya Sabato.
Kipindi nasema tunafaa tuitunze kwa wivu Kipindi cha Sabato inapoanza.
Sasa kwa wivu. Yani kwa makini, kama kuna kitu ambayo inafaa tufanye kwa makini, tutunze hizo edges. Jua linapotua, jua linapotua, tutunze, tusifanye kitu chochote kinyume. Jealousy. Remember that every moment is consecrated. Kila dakika imetakaswa. Holy time. Whenever it is possible, employers should give their workers hours from Friday noon time until the beginning of the Sabbath. Kwa hivyo sasa wewe, kama wewe ni Msabato, shughuli zako zote nafaa uanze kuzifunza kuanzia saa ngapi?
Noon. Friday noon.
Zinaanza kuisha. Ndio maana huyo Yesu akiwa msalabani hapa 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 hapa, nini kilifanyika? Saa 9. Saa 9 ndio jua inaonekana, watu wanaanza kutawanyika. Sasa hapa alikuwa Joseph of Arimathea na those women. Unajua waliharakisha sana kumtoa msalabani mpaka kumpeleka kwa kaburi. Eh? Na wakaendea mafuta wakuja kumpaka, lakini hiyo mafuta hawakumpaka. Kwa nini? Wakaenda kulala naye.
Ndio wakuje wapake kesho asubuhi. Ni kwa sababu Sabato ilikuwa imefanya nini? Mpaka Yesu mwenyewe hawezi kupakwa mafuta. Mpaka inabidi waende. Alafu wewe unachukua muda wa Sabato unaharibu. Na huyu ndio mwenye Sabato. Lakini wanawake walipokuja na mafuta hakupaka. And he is the Lord of the Sabbath. Ilibidi waende warauke asubuhi ndio wampake. Na unajua haya mafuta yalikuwa the prophecy. Wakati Yesu alizaliwa aliletewa manemane, akaletewa na nini? Uvumba, si ndio? Akaletewa na dhahabu. So uvumba ilikuwa inaashiria kifo chake na vile atapakwa nini? Mafuta. Kwa hivyo haya mafuta yalikuwa the prophecy. Lakini alipokufa na akazikwa, ilibidi Sabato iishe ya kuja apakwe the first day of the. Lakini sisi tunacheza naye, tuna swing naye. Acha nimalizie. 6356.4. It means eternal salvation to keep the Sabbath holy. Ati nini? Tunze Sabato kwanza. Ndio nimesema kitu ya kwanza kupimwa nayo ni Sabato. Ndio tutaenda umetunza afya, umeshika unabii, umetunza hii. Ya kwanza tu kwanza, ukiingia tu Sabato.
Yaani maana ya kutunza Sabato.
Sasa you can imagine, You can imagine mtu wa Sunday hajawahi kujua mambo ya afya, hajawahi kujua chochote, lakini hiyo wakati nini kitakuwa kinahubiriwa? If you receive the mark, if you receive the Sabbath, eternal salvation. So wao salvation yao it depends only on keeping Sabbath. Wachana na haya mambo mengine. So sisi naomba tu tuanzie hapo hapo kwa hiyo Sabato. Hiyo tu. Na anasema ukiwa mwaminifu kwa hii kidogo ndiye anakuongezea kingine. Lakini akiona una struggle tena na kutunza Sabato yenyewe ni amekuita, hawezi kuongezea mambo mengine. Kwanza kuwa mwaminifu kwa hiyo, alafu ndiye aweze kufanya nini? Kuongoza. So tukubaliane ya kwamba Sabato inapofika Friday tuanze kuvunja kazi zetu mapema. Unajua umuhimu wa kuzivunja mapema ni kwamba utapata wakati wa kujiandaa. Mungu ako mahali watu ambao ni wadogo na wako tayari kufanya nini? Kutii. Hivyo tu. Hayupo mahali ambapo ni wengi lakini wako katika uasi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa haya mambo machache tumeweza kujifundisha.